Tatizo unatulazimisha tukuheshimu, unatulazimisha tukukubali. Sisi huwa hatukubali watu, tunakubali matokeo ya mtu kwenye maisha yake. Narudia tena, usijaribu kung'ang'ana kutaka tukuelewe, wala using'ang'ane kutaka tukuheshimu au tukukubali. Kitu unachohitaji kufanya ni kung'ang'ana kuleta matokeo yatakayokupa heshima kwenye mioyo yetu. Taniambia Pastor, leo nataka kusema nini? Bwana Yesu wakati fulani aligundua kwamba watu hawamuelewi wala hawamkubali, wanampinga, hasa jamii ya Mafarisayo. Unajua aliwaambia nini? Akawaambia, mimi najua hamnisadiki, lakini kazi zitawafanya msadiki. Sadikini kwa sababu ya kazi. Yaani usitung'ang'anize kwamba unajua, unajua. Sisi hatuhitaji kujua, sisi tunataka kuona matokeo. Kama unataka kuwa mtu fulani, kama unataka kufika kwenye viwango fulani kwenye mioyo ya watu, komaa na kile unachofikiri Mungu amekuleta duniani kukifanya. Hicho ndicho kitakuletea heshima kwenye mioyo yetu. Hicho ndicho kitafanya tukukubali. Ni wale wale tunaokukataa leo, kuna mahali Mungu atakufikisha, tutakuheshimu kwa lazima. Heshima haijagi kwa hiari. Watu hatuwezi kumheshimu mtu kwa hiari. Yaani inafika some point Mungu anatulazimisha tukuheshimu wewe. Na hayo majira yanakuja ukikomaa na kile Bwana alichokupa. Wewe uhitaji kutafuta heshima. Heshima huwa hatuitafuti. Heshima huwa inakuja yenyewe baada ya matunda kuanza kuonekana kwenye maisha yetu. Na kitu pekee kitakuletea heshima ni kipawa kile Mungu ameweka ndani yako. Na ndio maana tunza sana kipawa, heshimu sana kipawa. Hata ukiweza kukigharamia kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako, usiogope kulipa gharama kwa ajili ya kipawa, kwa sababu kipawa ndicho humheshimisha mtu. Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani ndani ya mtu, kila kigeukapo hufanikiwa. Mafanikio ya kweli hayapo kwenye kazi unayoifanya. Mafanikio ya kweli yapo kwenye kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. So kama unataka tukuheshimu, anza kutumia kipawa chako vizuri. Anza kukuza kipawa chako vizuri. Hapo ndipo palipo na heshima yako. Wale wale tunaokuita Bwana Ndoto, vipawa vikianza kuleta matokeo, tutakuita yule Bwana wa Misri. Tutapiga magoti mbele yako, tutakuheshimu. Maana vipawa vikifika majira ya kuheshimika, hakuna atakayezuia. Majira ya heshima yako yakifika, hakuna anayeweza kukuzuia. Kwa hiyo sasa hivi unachohitaji kufanya, komaa na kipawa, palilia kipawa, lipia gharama kipawa, fanyia bidii kipawa chako. Yanakuja majira tutakuheshimu tu, whether tunataka au hatutaki, tutakuheshimu tu. Amen.